H Baba ameibuka na kuhoji kuhusiana ni wapi zilipo hati halali za umiliki wa nyumba ambazo amekuwa akihusishwa nazo. Star wa muziki wa Bongo Flava, hapa namzungumzia Naseeb maarufu kama Diamond Platnumz, kupitia kwenye kipindi cha Wazee wa Mbaga kinachorushwa kila siku ya Ijumaa kupitia Clouds TV ambacho kinaendeshwa na Soudy Brown pamoja na Mwijaku. H Baba amesikika akizungumza kwa mtazamo wake, na H Baba anahoji kuhusiana na kujibiwa kuhusu zilipo hati za nyumba ya star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz ambazo zinatajwa kuwa ni nyumba almost zaidi ya 100 kwa mujibu wa Cha Pro Max Official Baba Levo ambaye aliwahi kuzungumza hivyo kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Inawezekana H Baba akawa anayo haki ya kuhoji na kujibiwa kuhusu zilipo hati zinazotajwa kuwa ni za nyumba za star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu anayedai kuwa anazimiliki aliwahi kuonyesha picha za nje za nyumba zake, si ndio? Kitu ambacho mtu yoyote anaweza kufanya, na ndio maana H Baba anadai zionyeshwe hati angalau hati tatu tu. H Baba pia anahoji kuwa kama kweli mtu mmoja anamiliki nyumba zaidi ya 100, iweje dada mtu atolewe vyombo nje na mwenye nyumba wake? Kwa nini kaka mtu asimstiri dada yake? Bila shaka maswali haya hata fans wa Bongo Flava kwa ujumla huenda wakawa wanajiuliza, hata wewe ambao unatizama Right About Now kupitia hapa kwenye YouTube. Twende mbele turudi nyuma. H Baba anayo haki ya kuhoji na anayo haki pia ya kujibiwa kwa sababu mambo yalishaletwa hadharani, na anaye muhoji Chibu au Diamond Platnumz ndio maana hajamuhoji King Kiba, hajamuhoji Harmonize, hajamuhoji Dayna Nyange, Nandy na msanii mwingine yeyote yule, kwa sababu ana keep private taarifa kuhusu mali zake. Sasa kama umeamua just tell it on the public, maana yake unatakiwa pia uweze confirm, kuthibitisha mbele ya umma kama ambavyo uliweza kutoa zile taarifa katika minajili ya mbele ya umma kuhusiana na mali zako. H Baba asijibiwe kiuhuni kwa mapovu, kebehi na matusi, labda kama hati hizo tunaweza tukasema anazozidai zipo au hazipo katika mazingira ambayo yanaonekana. Stories imekuwa viral sana kwenye mitandao ya kijamii, na kama unataka uliamini hilo, H Baba ameendelea kuzungumza sana na ameahidi hadi kuvua nguo na kutembea uchi kama star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz ataweza kuonesha nyumba zake zenye hati walau tatu tu ambazo yeye anazimiliki kwa uhalali wake wa 100%. Yote haya H Baba ameyazungumza kwa sababu yeye juzi kati alimzawadia nyumba mama yake. Kwa hiyo utaratibu wa kupata hati ya eneo, hati ya nyumba anajua wote yani, na anasema kwamba I don't think so kama Diamond Platnumz atakuwa ana uhakika wa kumiliki nyumba kama ambavyo watu wake wa karibu wamekuwa wanazungumza na yeye kushare kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram. H Baba anasema yeye hapendi vya bure bwana. Eti H Baba Baba Levo hawezi kunyanyua tofali. Sasa tafsiri yake ni nini yani? Do, ebane. Naomba tuelewane. Of course, yani maneno ya H Baba sio maneno yangu mimi, na mimi sina nguvu ya kutaniana au nguvu ya kutoa matamko ya namna hii. Kwanza hiyo nguvu naitoa wapi yani? Na ndio maana mimi nakuja kuichakata hii na hatimaye kuweza kuileta hapa ili kuweza kufahamisha yeye ambaye unaifuatilia kupitia kwenye YouTube. Wakati H Baba akitoa matamko yake kuhusiana na the issues ya Diamond Platnumz pamoja na mshikaji wetu wa kuitwa H Baba, Baba Levo, ambao wote hao wamekuwa kwenye maneno sana ya kuhusiana na usahihi wa mali. Unajua story imekuwa nyingi sana. Mchekeshaji na msanii wa filamu kutoka nyumbani Tanzania, Musa Kitale wa Jina kutokea Moro Town, lakini makazi yake yako Dar es Salaam, ameibuka na kumchana ukweli H Baba kuwa anapaswa kutulia kutokana na zile tabia za H Baba kumshambulia Diamond Platnumz mara kwa mara kuhusiana na kutokuwepo uthibitisho wa zile mali ambazo H Baba mwenyewe amekuwa anaziomba ziweze kuwekwa on public. Mkude Simba Original ameibuka na kuchapisha kwenye Instagram akisema, H Baba bwana, kwa nini usitulie ndugu yangu? Mimi nisiwe mnafiki. Diamond na Alikiba wana nyumba nyingi sana hapa Dar es Salaam. Nyumba za Diamond ninazozifahamu mimi zinafika 14. Hii ni kwa mujibu wa mchekeshaji Mkude Simba Original maarufu kama Kitale, ambaye naye ameamua kuja on public kwa ajili ya kuweza kumchana H Baba kuhusiana na uhalali wa nyumba. Kitale kama anasema nyumba ambazo anazifahamu yeye na ni za ukweli na za uhakika ambazo anazifahamu? Zipo 14. Kuzifahamu is not an option. Je, hoja ya msingi ya H Baba inaweza kuwa inashikiliwa? Ulizifahamu ndio kwamba hii ni nyumba yangu. Umeshawahi kuona hati ya nyumba? H Baba bado anaendelea kuhoji. Na umeshawahi kuona hati ya eneo? Anaendelea kuhoji. Kuifahamu hii nyumba ya fulani, it is not issues. Lakini kufahamu kuhusiana na uhalisia wa umiliki wa nyumba ambao fulani anaizungumzia, nafikiri ndo wanasema story kubwa zaidi ambayo H Baba mwenyewe anakuwa anaizungumzia hapa. Kwa hiyo tusichanganye vitu. Kufahamu kwamba Mpapuki anamiliki nyumba sehemu fulani, it is not an option. Yeah man. Lakini kufahamu kwamba mshikaji ana hati ya nyumba, ana hati ya eneo, unaona, hiyo ni option kubwa sana ambayo inatoa uthibitisho wa kiwango cha VVIP kuhusiana na umiliki halali wa nyumba ama kile ambacho kinaonekana kuweza kupigiwa mstari kwenye mazingira elekezi kwa wewe ambao unaendelea kutizama na kuifuatilia kwa sasa kupitia hapa kwenye YouTube. Kitale imemchana ukweli H Baba anamwambia atulize mshono kwa sababu anajua na anatambua kuna nyumba nyingi sana ambazo zinamilikiwa na Diamond Platnumz ambazo yeye anazozifahamu zipo 14. So you already know. Na nafikiri utakuwa umeielewa vizuri hiyo. Wewe una maoni gani kuhusiana na hoja ya H Baba na kufikia hadi hatua kuomba hati na eneo, hati ya nyumba pamoja na hati ya eneo, na kama Monde akitoa H Baba yuko radhi kutembea uchi, na aliwaahidi wazee wa Mbanga Clouds of TV Sudi pamoja na Mwijaku kwamba atatembea uchi, yani kama Diamond Platnumz atafikia hatua ya kutoa hati zake za nyumba pamoja na eneo kama ambavyo yeye ameshare. Yo, drop comment yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Maana mwezi Mpapuki.